Okay, yes. Sasa leo nataka nizungumze na wale watu ambao wameteseka kwa muda mrefu sana kutafuta tiba ya hepatitis bila kupata matokeo. Sasa leo tunakuletea tiba ambayo inaweza kusaidia wewe mtu mwenye changamoto ya hepatitis na kuweza kurudi kwenye hali yako kuanzia miezi 2 mpaka miezi 3. Sasa kwanza tunaenda kudili na kuongeza kinga za mwili. Lengo ni kwenda kudhoofisha wale virus na kuweza kuwatengenezea mazingira ya kwamba wawe non living things wakiwa katika ini lako. Lakini pia tutakupatia ile dozi ambayo itaenda kufanya kitu inaitwa detoxification, na lengo ni kwenda kusaidia uondoaji wa sumu mwilini, pia kusaidia uondoaji wa ile virus ambao tumetengenezea mazingira ya kwamba yaonekane non living things wakiwa katika ini lako. Lakini pia tutakupatia ile dozi ambayo itaenda kudili na madhara yote ambayo yametokea na ambayo hayajatokea ambayo yanaweza kutokana na changamoto ya hepatitis. Tukizungumzia madhara ya hepatitis, kwa mtu anakuwa njano na anakosa hamu ya kula, kwa mwingine tumbo linavimba, macho yanakuwa njano na viganja vinakuwa vya njano. Sasa hayo ni madhara ambayo yanakuwa yanatokea kutokana na changamoto ya hepatitis. Sasa kama unajua una changamoto ya hepatitis, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo zinapita hapo chini ili tuweze kuwasiliana, ili tuone tunakusaidia.